Kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, mchungaji wa kanisa la Moravian na mwenyekiti wa eneo la Misheni mkoa wa Mtwara, Lindi na Msumbiji amewataka waumini wa kanisa hilo kuacha kujiunga na makundi yaliyojipanga kufanya vurugu wakati wa uchaguzi. Akihubiri katika ibada iliyofanyika kanisa la Moravian lililopo Kata Mbae mkoani Mtwara, Mchungaji Kennedy Kilagho amewataka waumini wa kanisa hilo kuombea uchaguzi, huku akiwasihi kuacha kushiriki katika makundi hayo mabaya.
Kama Mtanzania tuendelee kuombea amani ya nchi, tusiache kuombea Tanzania yetu. Tunajivunia kwa sababu kuna amani. Hebu nchi hii tuiweke mbele za Mungu, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, chochote kinaweza kutokea, kwa sababu yako matamko yanayotamkwa. Tuna vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia maombi ni muhimu sana kwa sisi wa Tanzania. Haki ikatendeke katika eneo la sehemu za uchaguzi na vituo vyetu vikasimamie haki na wasimamizi wakasimamie haki, na hasa kwa kumwogopa Mungu. Ili ufanye vizuri, ili uchaguzi uwe mzuri, lazima tukamwogope Mungu kwanza. Ninatamani sana kwamba kokote utakapokuwa, mahali popote utakapokuwa, usije ukajiunga na makundi yanayoweza kuhamasisha fujo. Kama Mkristo, usije ukathubutu, usijiunganishe na makundi yanayoweza kupanga fujo na vurugu mbalimbali.
Aidha, baadhi ya wachungaji walioshiriki na kutoa neno katika ibada hiyo, akiwepo Mchungaji Elia Mbembela kutoka Liwale na Mchungaji Ahadi Mbindi kutokea Lindi, wamesema kila mmoja ana wajibu wa kuomba bila kuchoka, hasa katika kipindi hiki cha kampeni.
Ninaombeni kama Watanzania tukae pamoja tena kwa umoja katika hiki kipindi ambacho tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Kila mmoja ana wajibu wa kuweza kuombea uchaguzi huu. Naomba Mungu atusaidie.
Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Leo wewe umetumwa, leo wewe umeitwa, leo umekuja mahali hapa, ukuja ili tuangaliane sura, ukuja ili tufahamiane, umekuja ili tupeleke Injili, ili tukawafanye watu waweze kumjua Kristo aliye hai.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo, akiwepo Dokta Kandonda Baraka na Jenmifa Mwakatobe, wamesema watatii na kufuata maelekezo yote waliopewa na viongozi wao kuhusu uchaguzi.
Leo hii tulikuwa tunaenda kuhitimisha ilikuwa ni maadhimisho ya mkutano wa Elia Mission. Tunamshukuru Mungu sana. Kwenye mkutano huu kipekee tumemuona Mungu kwa kweli, na wachungaji wetu wametufundisha mengi sana, hususan swala zima la amani, hasa kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye uchaguzi. Wamejikita sehemu kubwa sana na kutusii tuendelee kuitafuta amani kwa watu wote, tusijiunge na vikundi ambavyo vinatoa amani. Kwa hiyo tunaomba sana na tunaendelea kuwasihi waumini wengine wa sehemu tofauti tofauti, basi tukaendelee kuitafuta amani, hasa kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye uchaguzi mwezi Oktoba.
Tumemwona Mungu akituhudumia mahali hapa, tunampa sifa na utukufu, tunamrudishia yeye. Tumemwona mchungaji akituhimiza kuhusu umoja, lakini pia akituhimiza kusimama katika amani kuelekea uchaguzi. Basi mimi nawahimiza wanawake wenzangu wote nchi nzima kusimama kuombea taifa kwa ujumla katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi, lakini pia tuhamasishane kuhusu utulivu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.